Uhali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Ni Jumanne nyingine tena, siku nyingine ambapo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki. Kama ilivyo ada basi siku ya Jumanne saa 9 kamili alasiri tunakuletea kipindi pendwa kabisa cha maisha na muziki, ambapo tunakutana na wanamuziki wa muziki mtakatifu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ili kujua historia zao na majiundo yao kiujumla ya kimuziki, ni wapi walipoanza majiundo, wamefanya katika namna gani na changamoto zingine ambazo ziliwakuta katika majiundo hayo, kusudi tuendelee kujifunza kupitia wao ili tuendelee kuchipusha hali ya muziki mtakatifu nchini, lakini zaidi sana katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Na siku hii ya leo tuko na mwalimu nguli kabisa wa muziki mtakatifu nchini Tanzania. Huyu tofauti na walimu wake basi ni Padri Renatus Rwelamila kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ametutembelea leo katika studio zetu ya Jugo Media hapa jijini Dar es Salaam. Basi tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwake. Usitoke kando ya skrini yako, endelea kutazama Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo Alex Edmund. Tuendelee kutazama kipindi hiki mpaka pale mwisho ambapo tutakuaga. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Naam. Amina, amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa. Hongera kwa kazi nzuri.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio, ndio.
Mungu ni mwema, tunapambana.
Ndio, ndio.
Hongera kwa utume na pole sana.
Namshukuru Mungu. Asante sana.
Habari ya Mwanza?
Mwanza tujambo kabisa.
Wanasemaje huko Mwanza?
Tupo, tupo.
Tunashukuru sana. Karibu sana baba.
Nashukuru sana.
Kabla ya yote basi tufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina.
Amina.
Bikira Maria msaada wa Kristu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina. Asante sana baba.
Asante.
Karibu tena katika kipindi chetu cha maisha na muziki, lakini zaidi sana karibu katika studio zetu za Jugo Media hapa Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Sina shaka ni mara ya kwanza kufika katika studio zetu.
Kabisa.
Tunakukaribisha sana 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 sana. Sasa kwa faida ya mtazamaji basi na mimi mwenyewe mtangazaji tufahamu kujua huyu Renatus Rwelamila ni nani, tangu kuzaliwa kwake, amekulia wapi, amesoma wapi, mpaka sasa hivi yuko wapi na anafanya nini?
Kabisa kabisa. Ndio. Asante sana. Mimi naitwa Padri Renatus Rwelamila Ndibalema. Ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, parokia ya Mgana, kigango cha Gera, kijiji cha Kashambia, kwenye kijiji kadogo kanaitwa Kakwanzi.
Ndiyo. Ndiyo. Kakwanzi, Bukoba huko.
Bukoba.
Ndiyo.
Nimezaliwa na wazazi, mamangu Mabiligita na babangu Ta France.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi huko ndo nyumbani nilipozaliwa, na baadaye nikasoma katika shule ya primary pale nyumbani. Baada ya darasa la saba nilienda seminari ndogo ya shirika la Mitume wa Yesu, Apostle of Jesus, ambayo iko nchini Uganda kule Bukinda seminari.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nikiwa huko basi katika majiundo hayo ya kuishi kile nilichokitamani cha kuwa kuhani, basi nikaweza kupata pia fursa ya kujifunza muziki ambao niliupenda sana, na leo ndo nilivyo hivi.
Ndiyo. Hongera sana baba.
Asante sana.
Hongera sana. Ni padri wa jimbo, si ndio?
Ndio, mimi ni padri wa jimbo kuu la Mwanza.
Umezaliwa Bukoba na umesoma huko na umekulia huko, lakini ni padri wa jimbo kuu la Mwanza.
Yes, yes, yes. Ndio.
Hapo ikawaje kawaje tena?
Yes. Kwa kweli baada ya masomo yangu ya sekondari niliendelea sasa na majiundo ya kikuhani katika ile shirika la Mtume wa Yesu kule Nairobi. Nikafanya falsafa na teolojia hapo katikati, ndipo basi Mungu akapenda nirudi jimboni. Nikaomba kujiunga na jimbo kuu la Mwanza, nilipokelewa, nikahitimisha masomo yangu ya teolojia pale seminari ya Kiparapara, na baadaye nikafanywa kuwa kuhani katika jimbo kuu la Mwanza. Yes, yes.
Lakini wakati unaanza seminari ulikuwa ni washirika, mwanashirika la Mitume wa Yesu, lakini baadaye ukaona niende jimboni.
Shirika la Mitume wa Yesu. Ndio, ndio. Yes. Sikuona, nadhani ni mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu basi ukatimilizika.
Kabisa kabisa.
Hongera sana baba.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa utume na unafanya kazi nzuri ya utunzi. Sasa tufahamu hii safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Ndio. Ndio.
Najua hata safari ya wito sometime inaweza ikawa imeanza udogoni kabisa kipindi unakuwa, vivyo hivyo hata kwenye muziki.
Yes. Ndio, ndio.
Sasa kwanza tufahamu ni kipi kilitangulia.
Ndio.
Ulianza kuona kama unaitwa katika wito wa upadri au ulianza kwanza kupenda muziki?
Sasa tuseme Kwa kweli chimbuko ni nyumbani kabisa.
Mm.
Nasimuliwa nikiwa mdogo.
Mm.
Mama yangu mimi au wazazi wangu wanapenda sana kusali.
Mm.
So tulienda kanisani kusali na nasimuliwa nilikuwa napenda nikiwa mdogo hivyo kukimbia altareni, lakini baadaye kwenda kuconduct na conductor pale.
Mm. Oh. Ah.
Lakini basi kwa kweli mimi nilipenda misa sana, hususan namna ambavyo padre alikuwa anaimba zile prefasio na nini, na nikakuwa katika mazingira hayo.
Mm. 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 Ndiyo.
Nikiwa primary sikuwaza kuimba kwaya.
Mm.
Nilipenda sana kutumikia na nilipenda sana wito wa upadre. Lakini nilipofika seminari basi nilikuwa nakipenda kinanda sana.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa naenda kusali pale Cathedral Bukoba, nikisikia kinanda kinalia, yani nasikia mwili unasisimka kabisa.
Ndiyo. Lakini hapo hujui chochote.
Na siwezi karibia karibu.
Eh.
Kwa nilipofika seminari kupata hiyo fursa ya kujifunza, kwanza mwaka wa form 1 yote sikupata fursa ya kugusa kinanda kwa sababu ya sheria ambazo zilikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini basi nikiwa form 2 nilipata kafursa kadogo sana. Ilikuwa ni likizo, mimi nikawa nimebaki nyumba pale shuleni.
Mm. Shuleni. Mm.
So nikapata fursa ya kujifunza kinanda, na watu walikuwa wanatufundisha, yani kaskeli tu ndo nikaanza.
Mm.
Niweka juhudi kubwa sana kiasi kwamba ndani ya miezi miwili niliweza kuwa nimepiga hatua kubwa, lakini katika ufunguo mmoja.
Mm. Hatua fulani. Mm. Mm.
Na basi ndio safari yangu sasa ikaanza.
Mm.
Ndani ya mwaka mmoja nilikuwa tayari organist wa seminari.
Mm. We.
Na basi kwa bahati nzuri akaja padri mmoja anaitwa Padri Manyama, wa Shirika la Mtume wa Yesu, sasa hivi yuko huko Marekani.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ni mwanafunzi wa Profesa Nyamiti. Basi akanikuta niko na interest ya muziki, nafanya muziki, akaanza sasa kunifundisha proper music.
Mm. Mm.
Na pamoja nami baadaye akaja Gidius Mshumbusi, mtoka mnaofahamu.
Ah, Mshumbusi ndiyo.
Na yeye basi akajiunga na mimi sasa.
Mm.
Ndio tukaanza kutembea hivyo na vijana wengine akina Henry na wengine wengi.
Mm.
Lakini basi nikaendelea kuwa top pamoja na Egit, na kwa kweli hapo tayari tulifundishwa hata kutunga, kucheza kinanda vizuri, kwa sababu tulifundishwa properly kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ndo sasa tulipoenda Nairobi, tulikuwa tunatamani sana tufike kule tukutane na Profesa Nyamiti mwenyewe.
Mm. Ah, okay, wakati huo yuko Nairobi. Ndiyo.
Na tulipofika sasa Nairobi katika masomo yetu ya falsafa sasa, ndipo tukakutana na profesa.
Mm. Nyamiti.
Tayari tunajua muziki, kwa hiyo na yeye akaanzia hapo hapo.
Mm.
Kwa kweli huyo baba alitunoa sasa, tukaenda kwa kweli mbali sana.
Mm.
Basi nadhani kwa ufupi ndo hayo.
Mm.
Kama alivyokuwa anasema mwenzako hapa kameramani kwamba alikuwa ananiona nikicheza kinanda pale Cathedral.
Mm. Bukoba pale. Ndiyo.
Ni kweli mwaka 2004 nikiwa form 4.
Mm.
Nikiwa form 4 tayari nilikuwa nacheza kinanda vizuri.
Vizuri.
Kwa nilipokuja nyumbani nikajiunga na kwaya ya Don Bosco JBC vijana pale Bukoba.
Mm.
Nikutana kina Mwalimu Komba na kina Mwalimu Alexander Ndibalema ambaye yuko pale Tegeta Damu Takatifu.
Mm. Ndibalema ndiyo. Tegeta. Mm.
Basi tayari tukaanza kufanya muziki na kwa kweli watu walikuwa wanani appreciate mapema sana.
Mm. Kwa kile ambacho unakifanya. Mm.
Na kumbe safari yangu basi ikisindikizwa na hao walimu niliokutana nao magwiji, akina Mwalimu Gango na wengine wengi, ikanisaidia kunikuza zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua muziki hauishii tu darasani kwamba unajua, lakini huko kwenye field kipi kinafanyika lazima uvi-internalize vyote.
Ni kweli. Mm. Ndiyo.
Kwa ufupi ndio hivyo.
Hongera sana mwalimu. Hongera sana mwalimu na padri wetu.
Nashukuru sana.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kujua kinanda wakati hujajua bado nota?
Asante sana. Kwa kweli mimi nilianza kucheza kinanda bila kujua nota.
Mm.
Ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu seminari kuna vijana watundu sana. So unakuta wengi tayari wanajifunza kucheza zile scales.
Ah. Mm.
Kuna nyinyi mnaanza kwenye zile scales, tayari mnaanza kucheza root position.
Mm. Mm.
Basi mnaanza kucheza nyimbo hivyo hivyo.
Mm.
Lakini basi kama nilivyosema, alipokuja Padri Manyama ikawa msaada kwetu kwa sababu ilikuwa bado mapema, akaanza kututengeneza sasa upya.
Mm. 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 Sasa baada ya kuanza kujifunza kinanda na ukajua, wewe ndio ulijishauri kwamba nijifunze pengine na nota ili iweze kunisaidia kupiga kinanda, au kuna mwalimu alikuja kukuambia sasa bwana, ili upige kinanda vizuri unapaswa ujue nota ili kwa sababu vina uwiano fulani?
Ndio. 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 Sasa kiukweli,
Mm.
nilipokuwa nacheza the scale katika root position pale, nikija likizo naenda pale Cathedral nasikiliza wanavyocheza, Sasa najiuliza mbona mimi nikicheza hailii hivi?
Mm. Ndio, ndio. Mm. Ah, unaona mbona hailii hivi, hailii vizuri kama hivi?
Unaona, Sasa
Kwa maana ya sauti zote zile.
kwa kuwa sasa nilikuwa sipati fursa ya kuwauliza, nilipokuwa narudi seminari sasa najitahidi kufanya ile kama ilivyokuwa inalia kule, sasa haiwezekani.
Mm. Mm. Eh, haiwezekani.
Na ndo basi ndo kwa neema ya Mungu akaja padri yule ambaye basi aliweza sasa kuanza kutufundisha upya kabisa, ndo tukaweza ku catch up.
Kumbe kuna kitu umemiss. Eh. Mm.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio mkaanza kujifunza nota na mkaendelea kama kawaida.
Ndio. Sisi tulijifunza nini kabisa, naweza kusema mziki kabisa, kwanza introduction of music, kuanzia pale tukafanya harmony, yani mpaka tunatoka, mpaka tutafika, yani tunatoka Bukinda tayari kwa kweli tulikuwa mbali sana kimziki.
Mm. Mm. Mm.
Yes, yes, mbali sana, yani tulitenda deep kwenye theory na practical.
Mm. I see.
Ndio, ndio, ndio.
Safi sana. Unafikiri uwepo wa somo la muziki shuleni ndio ulikupush wewe zaidi kujua muziki au kipindi kile alikuwepo?
Ndio. Kwa kweli somo alikuwepo.
Alikuwepo?
Alikuwepo somo la muziki.
Oh.
Ila sasa kama nilivyosema, yani yule padri alikuwa anatufundisha private.
Mm.
Kwa hiyo tunapata muda private tunaenda kujifunza.
Mm.
Ila mimi kipindi niko sasa form 3 niliopt kufanya muziki form 4.
Mm.
Na basi ndo nikaletewa walimu ambao walikuwa wanakuja kuni examine, na ilinisaidia sana pia ku concentrate zaidi katika muziki, na nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kufanya mtihani wa muziki pale.
Mm. Mm.
Na ulikuwa mgumu kweli. Nakumbuka ile siku nafanya mtihani ilikuwa ni kama performance, yani wanafunzi wamejaa nyuma ya madirisha, nje ya kwenye madirisha nje wanatazama ambacho unakifanya, walikuwa wanaruhusiwa.
Mm. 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 Wanawachungulia. Eh.
Kwa kweli it was a good experience, I can say.
Mm.
Yeah.
Wakati huo mtihani wa muziki ulikuwa ni kupiga kinanda au ni wa makaratasi?
Yeah, both. Kuna sight reading, alafu unapewa piece, unaicheza kama ilivyo, yeah, anakuwa ana examine, alafu na wewe unakuwa na wimbo wako mmoja ambao umeuandaa, unampa ile music sheet na basi unacheza na yeye ana examine.
Mm. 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 Mm.
Ndio, ndio.
Anafuatilia huko. Huo mtihani ulihusisha watu wa pale pale shuleni au kutoka maeneo tofauti tofauti?
Yes, yes. Nilikuwa mimi peke yangu nilifanya, yes, ndio niweza kufanya huo muziki kwa sababu ndo peke yangu ambao nisema nilikuwa najifunza kwa mwaka huu.
Wewe peke yako? Mm. Ah.
Lakini nadhani haikutokea tena. Ndio nilikuwa peke yangu na wa mwisho.
Mm. Mm. Basi hongera sana baba.
Yes, yes.
Hongera kwa jitihada hizo mpaka hapo ambapo umefikia.
Nashukuru sana. Ndio, ndio.
Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukuinua zaidi.
Amina, amina.
Kwa sababu tunajua majukumu ya kipadri ni mazito zaidi kuliko majukumu ya kimuziki.
Asante sana. Ndio.
Na wakati fulani unaweza kukuta ile binadamu ile unapenda sana muziki.
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa ngumu kiasi gani unaadhimisha misa lakini wakati unasema da, huu ni muda huu ningeenda kupiga kinanda pale, wimbo ingekuwa safi sana.
Kwa kweli hauko sahihi, lakini haya mambo hayaingiliani kabisa, ila basi they complement each other kwa namna moja kwamba liturujia yetu sisi ina employ hii sanaa ya muziki sana, na kama ambavyo umesema katika Mtaguso wa Vatikano kwamba hii sanaa ndio sanaa iliyo bora kuliko sanaa zote katika mambo ya mhusuyo Mungu.
Mm. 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 Ndiyo.
Kumbe mimi kama padri nikiwa naazimisha misa, basi naendeleza kipaji changu cha muziki kwa kuimba.
Mm. Pale pale mbele.
Sasa ambacho wanakifanya kweli, huwa napenda kuwaandaa maorganist, na mimi naposali misa napenda organist anisindikize.
Mm. Mm. Ili usali vizuri.
Kabla sijasema Bwana awe nanyi, ananipa key.
Ah, okay, okay.
Kwa tunatembea sambamba sana.
Ah, okay.
Na naona watu wanapenda maazimisho ya misa nazozifanya nikiwa na maorganist wa company, na inapendeza sana.
I see. Mm.
Na inapaswa iwe hivyo. Inapaswa iwe hivyo kwa kweli.
Kwa hiyo tunaweza kusema muziki wako unakusaidia sana kwenye wito ambao Mwenyezi Mungu amekujalia.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hasa kwenye zile sijui kweli ni vema na haki sijui.
Prefasio zile. Bwana.
I say, hongera sana baba.
Bwana, nashukuru sana.
Hongera sana. Baba, kwa namna ya pekee kabisa tuwatambue watu ambao wewe mwenyewe ukikaa unasema inawezekana asingekuwa mwalimu fulani nisingefikia hapa nilipo, kwa namna ya pekee kabisa.
Ndio. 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 Kwa kweli wa kwanza kabisa namtambua huyo Padri Augustine Manyama.
Mm.
Yes, yeye kwa kweli ndiye niseme ambaye kwa kweli alituweka katika mstari sahihi.
Ndiyo.
Na naamini kwamba wako wengi ambao wamekosa hizo fursa. Mimi namshukuru Mungu tulimpata huyo padri.
Mm.
Lakini zaidi Profesa Charles Nyamiti. Yeye nilikaa naye muda mrefu zaidi, takriban miaka 7-8. Akanifundisha mziki na bila kuwasahau wanafunzi wenzangu akiwemo Egidius Mshumbusa ambaye tumetembea naye muda mrefu sana, na wengine wengi niseme, lakini basi hao na pia Padre Alexander Kamwabwa, apumzike kwa amani. Kwa kweli hao walinitia moyo sana katika hii safari yangu. Ndio, ndio.
Tunawashukuru na kuwapongeza.
Ndio, ndio, asante sana.
Wamesababisha mpaka leo tukakuita hapo tupate kufahamu hayo madini unayatoa wapi.
Kwa kweli.
Sasa tunapozungumzia Father Renatus Rwelamila, tutambue kwamba ni father ambaye anapenda muziki wa namna gani.
Ndio.
Juzi tulikuwa kwenye ile tamasha la KMK Gala, uliona zile segment Kuna ile segment ya kwanza muziki wa taratibu, kuna ile segment ya pili tafakari, na ile segment ya vibe wanasema sebene wenyewe wana muziki.
Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa Rwelamila yeye anapenda muziki wa namna gani?
Mi napenda mziki mzuri.
Muziki mzuri.
Naposema hivyo namaanisha kwanza kimziki, mziki ambao tunaufanya wote ambao ulifanyika pale KMK Gala ni classic music. Hata zile ambazo nyinyi mnaziita sebeni, ile ni classic music kwa sababu hiyo ni mode ya classic, yani wanatumia zile scales ambazo ni major scales na labda hizo scales nyingine diatonic na minor scales ndio zinatumika.
Zote ni classic. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna ecclesiastic modes zingine kwa mfano kama Gregorian, kuna Lydian, kuna Palladian na Padulian na nyingine Julian, zote ni ecclesiastic modes ambazo kwa kweli wengi hawazifahamu. Tunafahamu Gregorian. Ile ina scales tofauti kabisa na haipaswi kufanywa kama classic music. Kwa kweli hizo pia mimi nilipata bahati ya kufundishwa na profesa. Kumbe pia ni mziki mzuri sana. Ule ni melody zile ziko very strong. Kwa mfano ukisikia ile nasadiki ile credo ya Kilatini, au ukisikia ile Pater Noster, zote hizo ziko ni Gregorian mode. Lakini ni nzuri sana, yani ni melody hazina harmony, lakini zikiimbwa unasikia kabisa.
Unasikia radha ya muziki.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi napenda mziki mzuri. Hata
Bila kujali ni wa aina ipi.
kama so long as ni mziki mzuri, yani maana unakidhi vile vigezo vya kuitwa mziki.
Muziki, yes.
Unajua tunasema kuna watu pia wanaimba kelele. Ndio maana tunasema music is organized noise, yani kinyume cha mziki ni kelele.
Ni kelele.
Kwa hiyo kuna watu, kwa hiyo ukikuta watu wanaimba kelele ukaweza kuwapangilia vizuri watakachokiumba, wakiimba kitu kikavutia, hicho sasa ndo tunaita mziki.
Muziki wenyewe.
Ndio.
Unasikia ladha ile.
Ehe.
Hapo ulituambia kwamba chanzo cha kupenda muziki ni namna ambavyo uliona kinanda kinapigwa pale Cathedral, ukawa unatamani sana nije nijue kinanda na mimi nipige.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi tunaona kuna nyimbo ambazo unatunga na nyimbo nzuri sana ambazo tunazitumia kwenye maadhimisho ya misa takatifu.
Ndio. Ndio.
Labda hili la utunzi liliibukaje bukaje katika safari yako ya maisha ya kimuziki?
Ndio. Yes, kama kawaida unapokuwa unajifunza mziki, unajifunza na kutunga. Unajua kuna kujua kutunga, lakini unajua mziki ni sanaa. Kwa hiyo kuna pia ile talentedness ndani mwake, yani lazima una kipaji na interest.
Ndiyo.
Sasa mziki pia umejaa hisia nyingi. Umejaa hisia nyingi. Sasa mimi kwa kweli hupenda mziki mzuri kama nilivyosema. Hupenda kuimba na muda mwingine nilikuwa naguswa na baadhi ya maandiko matakatifu, verses na nini. Na kumbe napenda niyaweke yale katika mziki. Na ndio nikaanza kutunga baadhi ya nyimbo. Baadhi ya nyimbo. Na mimi sina nyimbo nyingi, na nyimbo chache sana.
Una nyimbo chache afu nzuri sana.
Kwa sababu pia naamini, siamini katika kutunga tunga tu, hapana. Mimi naweza nikatunga wimbo, yani nikaanza kuandika wimbo leo nikautoa baada ya miaka 5.
Kila siku nauangalia hapa iko sawa?
Hapana, yani ninapata ile theme kwanza, naguswa na maneno fulani, basi nayatafutia proper melody na harmony mpaka basi nitakapoona Wanasema labda kufunuliwa, yani kwamba inapofika sasa nadhani hii ndo yenyewe hii ndo unaifanya. Kwa hiyo basi mimi kwa kweli wanachukua muda mrefu kutoa wimbo na situngi nyimbo nyingi sana.
I see.
Naweza kwa mwaka nikajikuta labda nimetunga nyimbo mbili tu au nisitunge kabisa.
Au usitunge kabisa. Sio kama sisi wengine ambao kwa siku tunatunga nyimbo 8.
Nadhani wenyewe wana vipaji vya extraordinary, hatuwabezi, lakini basi ni kila mtu ambavyo alijaliwa, labda mimi ni slow learner labda hapo.
I see. Ndio, ndio. Nafikiri ni kwa sababu ya tafakari ambayo huwa unaifikiria ikae kwenye hizo aina ya nyimbo ambazo unazitoa.
Ndio. Kwa sababu unaona pia unapotunga, kwa sababu hii ni sanaa, unapaswa ufanye research. Kuna wengine waliotunga kitu cha hivi, kwa sababu na wewe lazima utoe mchango wako, what's your contribution katika utunzi wako ule. Yes, hilo ni moja. Lakini la pili, nyimbo nyingine nyingi nilizozitunga zilikuwa ni kumbukumbu ya kile nilichofundishwa.
Kwa maana ipi hapo kumbukumbu?
Kwa mfano unaona ule wimbo wa sadaka isiyo na mawaa.
Yaani naupenda kati ya ni miongoni mwa nyimbo zako ambazo nazipenda balaa.
Ndio.
Labda kwa faida ya mtazamaji, hem tumuimbie kidogo.
Nitawala mtu awachezee.
Okay, baadaye utatuchezea pale, sawa.
Yes. Huo wimbo una kwanza yale maneno ya sadaka isiyo na mawaa, ni tafsiri mpya ya misari ya Kirumi. Mwanzo pale alikuwa anasema sadaka isiyo na doa, sasa hivi kwa sadaka isiyo na mawaa. Sasa nilitaka kujua zaidi na of course na teolojia ambayo nimesoma kuelewa zaidi juu ya hii sadaka ya Kristo ambayo ni safi isiyo na mawaa. Lakini pamoja na hilo nilikuwa najifunza Melody and Harmony. Kuna kitabu cha McPherson ambacho cha mwalimu kwa mwanafunzi ndio kwa tunadili nacho pale, ndio na counterpoints na nini. Sasa Melody and Harmony, sasa nikataka kumwachia mwanafunzi wangu mfano ambaye ni anaitwa Andrew Mlama, yuko Nairobi. Sasa ndo nikaja kutunga, kwa sababu tunasema melody nzuri, melodia nzuri, tunasema ni conjunct. Kwa mfano useme do re mi fa so fa mi re do mi so do si do do na. Zichanganyike hizo conjunct na broken chords. Umeona ukaona ninaanza so do mi so
So do mi so.
afu la so la mi fa.
Mtazamaji tumeingia darasani sasa.
Sasa unaona nazichanganya zile broken chords na ile conjunct movement. Alafu basi mimi nikautoa na tukaurekodi na kwaya ndogo sana huko Kinoo Nairobi. Cha ajabu ukaenda viral sana ghafla.
Sana, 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 sana.
Basi kumbe unaona nyimbo nyingine kweli nilikuwa nazitunga nikumbuke, niache kumbukumbu ya kila ambacho nimefundishwa na mwalimu. Lakini pia huo wimbo nilikuwa nimeenda mbali sana kimuziki. Nakumbuka katika huo wimbo pia kuna kodi, sema kodi ya mwisho, ile dominant 13th.
Ndiyo.
Kodi yani yenye kodi ni so si le fa la do mi. Najua hata wengi labda
Tumeingia darasani sasa ndio.
sasa so si le fa la do mi, sasa matumizi yake ndo pale nimeitumia pale mwishoni mwa ule wimbo. Sasa unaona note so si le fa la do mi zote zipo kweli, ndio zipo na matumizi yake yale yamewekwa pale. Kwa hiyo ninapokuwa nawafundisha wanafunzi leo, napowafundisha kodi husika kutohusika, nawapa reference ya wimbo ambao watakuta nime apply kile kitu ambacho nilikuwa nawafundisha, kinawasaidia na wenyewe kuelewa kile ulichokifundisha.
Sio, hongera sana baba.
Ndio.
Mtazamaji wa Jugo Media ambaye ndio kwanza unatazama matangazo yetu wakati huu, hewani ni kipindi cha Maisha na Muziki, na leo tupo na mtaalamu kabisa. Naona anatupisha katika historia lakini anatupiga na darasa tena. Hii ndio maana halisi ya maisha na muziki. Tunaishi lakini lazima tufanye muziki kwa ajili ya vitamini, wanasema vitamin music, vitamini vya kiroho. Basi tuendelee kufuatilia na kutazama matangazo haya, ikiwa leo tupo na Father Renatus Rwelamila, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Baba, hongera kwa madini hayo. Mimi huyo wimbo wako wa Ipokee Sadaka Safi naupenda sana.
Asante sana. Ndio. Ndio, ndio, asante.
So do mi so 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 la so fa mi fa. Hongera sana baba.
Kwa kweli nashukuru.
Sasa tuambie ni wimbo upi ambao ulikuwa wa kwanza kuutunga baada ya kuanza ya majiundo ya kiutunzi?
Aha. Sidhani kama unaimbwa sana huku. Niliutunga seminari na uliimbwa mara ya kwanza siku ya Pasaka mwaka 2004.
Au kule kule seminari.
Unaitwa Asante Bwana tunashukuru.
Mm.
Kawimbo kadogo tu.
Wenyewe haujarekodiwa.
Sijai record. Lakini wimbo wa pili unaita Nitakushukuru, nadhani wenyewe ulirekodiwa.
Mm. Mm.
Na basi nikaenda kutunga nyimbo mwaka 2008 ndo nitunga ule wimbo wa
Siku sita. Siku sita.
siku sita
Sita kabla ya Pasaka 2008 ukiwa bado uko seminari.
na nane. Hapo sasa nilikuwa nishafika Nairobi, nilikuwa mwaka wa pili wa falsafa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo sadaka safi ikaja baadaye.
Yeye imekuja mwaka 2014 hapa nadhani.
Mm. Sawa. Sawa baba, hongera sana. Hizo zote utatuchezea baadaye kwenye kinanda tupate kuzisikia kidogo.
Nashukuru sana. Ni sawa.
Ndio. Sasa kwa upande wa utunzi, kinanda ulituambia kwamba ulikuwa unavutiwa na wale ambao walikuwa wanapiga kule jimboni na ukaona unatamani na mimi ipo siku nifanye kama vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika upande wa utunzi, ni mtunzi yupi ambaye alikuwa anakuvutia kabla hujaanza kutunga wewe kwamba natamani angalau nikianza kutunga nifanye kama anavyofanya mtunzi fulani?
Ndio. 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 Sasa unajua tuseme ukweli, muda mwingine
Mm.
kuna watu wengi wametu influence.
Mm.
Mmoja wapo ni akina Mkude.
Kina Mkude ndio.
Mkude walikuwa wanacheza vinanda pale.
Mm.
Tulikuwa tunacheka juzi kwenye tamasha pale Nigeria, tunakumbushana ambavyo tulikuwa tunanunua tukija likizo mnanunua zile kanda enzi hizo.
Eh. Eh. Zile tape za kuzungusha hivi.
Zile kanda ehe. Na ile padre alikuwa anatupa redio, tulikuwa na session ya kusikiliza.
Mm. Mm.
Unajua muziki kuna kufundishwa, kuna kupractice na kuna kusikiliza. Kwa sababu kusikiliza ni sehemu pia ya training ya muziki.
Mm. Mm.
So tulikuwa na kipindi cha kusikiliza. Sasa mnasikiliza anachokicheza Mkude, mnajaribu kukariri na nyewe kwenda kuiga. Kwa kweli Mkude ya enzi hizo alituinfluence sana kwa kucheza.
Mm. Kwenye upande wa kinanda. Okay.
Na of course ukinunua kanda mlikuwa mnakimbia kuangalia wimbo wa Mgando upo, Mgando upo.
Mm. Eh.
Mnakimbilia hizo nyimbo.
Mm.
Lakini watunzi wengine kama akina John Mgango, akina Makoe.
Mm.
Bahati nzuri Makoe yeye pia alikuwa ni mwanafunzi wa Profesa Nyamiti.
Ah, na umepata bahati ya kukutana naye Makoe.
Ndio. Akina Mwalimu Komba, akina Alex Ndibalema na wengine wengi. Lakini sasa tulipokuwa zaidi tukaanza kufanya classic music.
Mm.
Kwa kweli sasa wale the big five naweza nikasema akina Mozart, Beethoven, Handel, Bach, au kwa kweli au ndo walikuja sasa kuni influence zaidi namna ambavyo walikuwa wanafanya, naweza nikaita miujiza kabisa yani.
Mm. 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 Katika utunzi.
Yani vitu ambavyo walikuwa wanavifanya.
Mm. Ukikaa kwenye kinanda unasema da. Mm.
Unatamani uweze walau hata kufanya kitu cha hivyo.
Mm.
Lakini bahati nzuri sisi mwalimu wetu Profesa Nyamiti alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alikuwa na uwezo mkubwa sana na nilitamani sana na alipokuwa anacheza kinanda, yani ulikuwa unaweza kumpa wimbo wewe umeucheza mpaka, kwa sababu ulikuwa mnaandaa, unaenda unamchezea, alafu akikuchezea unaona hujafanya lolote kabisa.
Hujafanya chochote. Ni kama nakukatisha tamaa eh.
Kwa kweli mimi nilikuwa napenda sana anichezee ili niweze kujifunza kila anachokicheza.
Mm.
Kwa hiyo niliconcentrate sana kumsikiliza na nilipata fursa kujifunza vitu vingi sana ambavyo baadhi yake kwa kweli nimeviweka katika nyimbo zangu ambazo nimezitunga.
Mm. Mm. Mm.
Nitawachezea mojawapo ya pieces ambazo alikuwa anaziharmonize Profesa Nyamiti.
Mm. Mm.
Utaona tofauti sana sana sana.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hao kwa kweli ndio wameni influence, na lakini zaidi kwa kweli Profesa Nyamiti apumzike kwa amani. Kwa kweli alitushape vizuri sana.
Mm. Mm.
Ndio.
Hongera sana baba. Kwa hiyo wakati unaanza safari yako ya utunzi, ulianza tu ukafanikiwa moja kwa moja au kuna namna ulikuwa unatunga alafu unampelekea mwalimu, kagua hapa niko sawa, niko sawa, ili kujua hizo sheria na vitu kama hivyo?
Nashukuru sana. Sasa katika kujifunza mziki unatunga sana.
Mm. Mm.
Lakini unavyotunga zile ni for academic purpose, sio kwa sio nyimbo.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuwa unatengeneza melody, unafanya harmony kadri ya topic mliopo na anasahisha.
Mm. Mm.
Akisahisha anarekebisha, unafanya na masahihisho.
Mm.
Ni it's very hectic. Yani ni kazi, ilikuwa ni kazi nzito sana. Nakumbuka tulikuwa naenda kwa mimi seminari saa 2 usiku, mimi naanza kipindi.
Mm.
Muda mwingine naenda mpaka saa 8 usiku.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wewe unalala wa mwisho, uangalia taarifa ya habari wala nini.
Mm.
Lakini na mwalimu alikuwa very strict.
Lakini hiyo strictness ilitusaidia kufikia tulipofikia.
Hongera sana baba.
Nashukuru sana.
Kwa mambo yako yalinyoka tuseme.
Niseme na wanasema the higher you go the cooler it becomes. Kwa kweli ulivyokuwa unaenda juu, na ladha ya kutunga inaisha, yaani unanyenyekea zaidi. Mwanzo tulikuwa na mcheche sana, lakini ukienda kujifunza zaidi unakuta hata yani hata kasi ya utunzi inapungua kabisa, sababu unaona nachokitunga hiki kinaenda kuchangia nini, kinaleta kitu gani kipya.
Inapungua.
Ndo baadhi ya vigezo vya kuwa mtunzi mzuri. Usitunge tu, bali unachokitunga kile ujitahidi na chenyewe kiache walau alama, influence.
Hongera sana baba. Kwa hajawahi tokea utunzi ukashinda ile shauku ya upigaji wa kinanda ambao ulikuwa nayo.
Asante sana.
Haijawahi tokea. Kwamba sasa hivi napenda kutunga sana kuliko kupiga kinanda wakati viko balance.
Hapana, viko balanced vyote. Lakini kwa kweli viko balance, lakini kwa kweli napenda sana kucheza kinanda na nani.
Cheza kinanda. Hongera sana baba. Wewe ni padri lakini pia ni mwanamuziki.
Asante sana. Ndio.
Unafikiri muziki wa sasa unakidhi haja ya kiliturujia katika maadhimisho?
Bahati nzuri niseme sasa hilo swali ni gumu kulijibu. Ni gumu kwa nini? Kwa sababu mziki gani? Kwa sababu mziki ambao unapaswa utumike katika maadhimisho ya sakramenti ushaelekezwa. Ushaelekezwa na kanisa, na ndo tunaita sacred music, na wameelekeza ni nyimbo ambazo zimetungwa kwa kutumia maneno husika ambayo yako kwenye liturujia. Utungwe vipi pia kanisa limeelekeza kabisa, ukisoma ule mtaguso wa Vatikano pa. Lakini kuna sasa popular, kuna watu wanasema pop na nile, sababu muziki ni muziki. Kuna nyimbo za matumaini, kuna nyimbo za zaburi, watu wana interpret zaburi tofauti tofauti, lakini pia watu wanatumia maneno yao kuexpress, sababu pia katika muziki tunasali. Sasa hapo ndipo muziki husika utumike kwenye sehemu husika.
Husika.
Tukichanganya tunaharibu. Kuna muziki kwa ajili ya performance. Kuna hata hizi classic music ambazo kwa kweli kwa ajili ya performance ni zaburi, lakini hata ikipigwa kanisani watu hawaelewi, labda wataishia kufurahia au kushangilia, na hii hairuhusiwi katika liturujia. Lazima pawepo na kitu kinaitwa ushiriki hai, ile active participation. Sasa niseme zipo nyimbo nyingi na mziki mwingi ambao unatungwa sasa hivi unaokizi kabisa vigezo kutumika kwenye liturujia, lakini pia kuna matumizi mabaya ya nyimbo ambazo kwa kweli hazistahili na zinatumika sasa.
Ndio.
Lakini sidhani kama tumeshapotea sana, tuko tunaenda vizuri. Cha muhimu maorganisti na walimu wanaoibuka waweze kutofautisha hivyo vitu viwili, kwamba sasa napofanya zaburi wimbo katikati ule naufanya vipi, napotunga wimbo wa sadaka nalenga nini, napotunga wimbo wa komunio nalenga nini, wimbo wa shukrani nalenga nini. Sasa kuna nyimbo nyingine sasa sijui tunamshika padri mkono, sijui tuna kunini, tuna labda ni harusi, watu wanatoka nje, unaweza ukaimba wimbo wowote kadri ya mazingira, lakini basi zile nyimbo au ule mziki ambao unahusu liturujia, kwa kweli tunapaswa tujitahidi kwa waaminifu kwa maelekezo ya kanisa.
Sisi tunashukuru kwa kuwa mapadri wengi sasa hivi wanajihusisha na masuala ya kimuziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru kwa sababu tunaamini kwamba mtatusaidia au mtawasaidia walimu wetu wengine ili wasitoke nje ya ile misingi ya kiliturujia ambayo imewekwa.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano kuna ni Jumatano ya Majivu, ile shangilio la Jumatano ya Majivu linasema msifanye migumu mioyo yenu lakini msikie sauti ya Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mwalimu mwingine katika hayo maneno anaweza kuimba wimbo wa mgando.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo.
Ndio.
Hasa tunajaribu kujiuliza katika misingi ya kiliturujia, ni sawa kuongeza maneno katika maneno ambayo yamewekwa tayari na liturujia kwamba sasa leo tunatumia haya, lakini ni sawa kuongeza haya maneno mengine ingekuwa heri leo, wakati Biblia imekwambia msifanye migumu mioyo yenu, lakini msikie sauti ya Bwana.
Ndio.
Sasa mimi nadhani ni kufuata kama ilivyoelekezwa, yani pale huwa hatuchengeshagi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ndo kanisa Katoliki, kile kilichoandikwa kimeandikwa.
Mm. Kimeandikwa lazima kifuatwe kile.
Kwa kweli kifuatwe kile tu.
Mm.
Hapo siwezi kuongeza lolote.
Mm. Nafikiri pia mtakuwa mnatusaidia kwa sababu tumekuwa na ubinafsi katika mawazo kwamba kwa sababu kuna haya maneno basi mimi nitaongezea maneno mengine ambayo kwa sababu kuna wimbo mwingine ni mzuri una maneno kama haya ndani yake.
Ndio. Ndio. Kama haya, ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo katika hayo tunawaombeni mababa ambao ni wanamuziki mtusaidie kutuelekeza na kuwaelekeza walimu wetu ili tusiendelee kukiuka katika hiyo misingi ya kiliturujia ambayo imewekwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kitu kingine baba ambacho tunataka tuzungumzie hapa leo ni hali ya muziki jumla.
Ndio. Ndio.
Unajua zamani tulikuwa tunatumia ni kama muziki wa Gregoriani
Ndio, ndio. Ndio.
ile sijui nini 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 waumini wote wanaimba, yani ule ushirikishwaji.
Ndio.
Lakini sasa hivi utaona kwaya kwenye ratiba yao ya siku ya Dominika, wimbo ambao unafahamika pengine ni mmoja tu, zingine zote ngeni.
Ndio.
Hii inaathiri kiasi gani katika liturujia ya Kanisa Katoliki?
Mpya. Yeah, kwa kweli hiyo yani it's not entertained, yani kanisa alipendelei hivyo, linaelekeza kwanza ushiriki hai.
Mm.
Sasa ukiwa na nyimbo mpya nyingi utawafanya waumini wasishiriki, wawe watazamaji.
Mm.
Na kwenye maadhimisho wote tunapaswa tushiriki.
Mm. Mm.
Kuna zile nyimbo zinapaswa ziwasaidie hao Wakristo kusali, ndo lengo.
Mm.
Sio kuishia kuwashangilia kwamba mmeimba vizuri, lakini wenyewe hawajaimba.
Kama imeimba vizuri. Mm.
Kwa kumbe lakini nadhani tayari, hata sidhani, nina uhakika tayari kanisa linaelekeza mara kwa mara.
Mm.
Nakumbuka muda mwingi tangu nikiwa sekondari walielekeza kwamba enzi hizo kwamba tuimbe zile nyimbo zinazofahamika.
Mm.
Labda nyimbo mpya una introduce moja au mbili ambazo zinaendelea kufahamika hivyo taratibu taratibu.
Mm. Mm.
Lakini kwa kweli hatupaswi kuwaacha waumini nje ya maadhimisho katika nyimbo.
Mm.
Yes, yes. Yes, lakini pia kuna nyimbo zimezidi, yani imekuwa too common, yani kiasi kwamba hata baada ya kumsaidia mtu kusali na muudhi.
Mm.
Kwa hiyo
Unakuwa unamboa.
tunapaswa tunawatia moyo, we encourage watunzi watunge nyimbo mpya.
Mm. Mm.
Ndio maana zikirekodiwa katika studio zinaanza kusikilizwa na watu, na zikija kuimbwa kanisani tayari watu wengine washazisikia na ni rahisi ku catch up.
Mm. Mm. Mm.
Lakini basi kwa sababu pia ukiimba wimbo mmoja kila wakati sasa
Mm.
unaleta sasa ile vijana wanasema unatuboa vijana wa siku hizi.
Watu boa.
Watu hawapaswi kuboeka, wanapaswa uwe creative kuanzisha vitu vipya, lakini sio kwa kasi kiasi kwamba watu wasiambulie chochote.
Eh. Mm. Mm.
Yes.
Ase, hakika. Mwalimu, muziki unakuwa sana. Kwa maoni yangu naona kama muziki unakuwa sana, kama unavyoona huko mitaani watunzi wanaongezeka, wapiga vinanda wanaongezeka, lakini kuna namna kama weredi katika muziki unapungua.
Ndio.
Kama ulivyosema wewe kwamba wimbo wako wewe unaweza ukatunga hata miezi kadhaa au mwaka mzima ukatunga wimbo mmoja tu, na kwa kuangalia sana, kwa kutazama usahihi wake. Lakini sasa hivi kuna watunzi wengi ambao wameinuka, ambao akishaamka tu akishaingia kwenye Swahili nani amini musical akachora chora pale kakaimbika vizuri, wanakatupia Swahili music.
Ndio. Ndio.
Kwenye hii website yetu ambayo sasa hivi imekabidhiwa kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Swahili Music, unafikiri ni sahihi kila mmoja akawa na hiyo access ya kuweka kule muziki, wakati kuna watu wengine ambao ni wanafunzi wanategemea sana kujifunza muziki kupitia nyimbo ambazo ziko kule, kwamba wimbo mpaka uwepo huku maana ni wimbo ambao ni sahihi sana, ngoja ni download huu niangalie mpangiliaje pale.
Ndio. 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 Ndio.
Unafikiri ni sahihi au iweke utaratibu ambao pengine unaweza ukawa nyimbo ambazo zinaingia kule ziwe nyimbo ambazo zimefanyiwa ithibati na nini, zimekaa sawa?
Ndio. Nadhani utaratibu huo wa kupitisha nyimbo
Mm.
upo katika kila parokia.
Mm.
Na kwa kanisa paroko kwa kweli ana wajibu huo. Basi paroko anaweza akawa hafahamu nyimbo, muziki, lakini katika kila dekania au katika jimbo kuna mapadri wanaojua muziki, na zile tume za muziki zinaweza mojawapo ya jukumu lake ni kupitia zile nyimbo kabla ziingizwe katika nini liturujia.
Muziki. Mm. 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 Mm.
Ambacho mimi ningependekeza ni kwamba tuweke juhudi zaidi watu wazoee kwamba zile nyimbo kwa kweli ziwe zinathibitishwa kwanza na mamlaka husika, lakini hizo mamlaka pia zisibanie sasa vipaji, kwa sababu kuna huo hatari sasa, kwa sababu ukiwabana sana sasa watu utapoteza vitu vizuri, kwa sababu muziki pia una wivu mwingi,
Mm. Ah, kwamba sahihi. Mm. Mm, ni kweli.
kwamba mimi naweza nikaona naona nyimbo zangu tu ndo huwa nzuri, alafu za wengine wote huwa ni mbaya.
Eh, mm. Ni kweli, ni kweli.
Na inawezekana na sio kama inawezekana, ipo. Alafu pia huwezi rate mimi na muziki ambao naufahamu labda na wewe pole kwa kutumia kama mfano.
Mm. Mm.
Wewe unajua muziki katika level yako na mimi najua katika level yangu.
Ndiyo. Ya, ndiyo.
Lakini hata wewe katika level yako unaweza ukachangia kitu kizuri sana, ukatunga wimbo ukakubalika kweli, amo ni ovyo ovyo, lakini melodia inavutia na inawazamisha watu katika sala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa zile regulations zile lazima ziangaliwe pande zote mbili, lakini kweli kiukweli tunapaswa tu control muziki wetu usije ukasema si unavamiwa si unakuaje, tukapoteza sasa ile ladha yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ipo, lakini sambamba na hilo naona pia kuna mwamko mkubwa wa vijana wanapenda kujifunza muziki wengi, na mimi nafundisha wengi sana.
Mm. Ndiyo.
Parokiani kwangu mimi nafundisha muziki. Nina vijana toka jimbo la Kigoma, Mwanza, wanakuja wengine toka Mbeya, wananifuata kweli, nafundisha muziki.
Mm. Mm.
Kwa kuna kitu kipya nadhani watu ndio utamdanganya leo na kesho, lakini anaona kwenye mitandao anatamani kitu kizuri na anatamani akipate.
Mm. Mm.
Hata jana nilikuwa nakutana na baadhi ya watu wananitembelea, wanatamani kujua zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Haya yote yapo, changamoto zipo, lakini nadhani hatujapotea na hatutapotea naamini.
Mm. Mm. Kwa kweli, kwa kweli.
Yes, yes, yes.
Father, kuna changamoto yoyote ambayo ushakutana nayo kwenye maisha ya kimuziki ambayo ukaona sasa hii mbona imekuwa ni kubwa kuliko?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Ambazo zikakufanya sasa nikimbie niache nini?
Nyingi sana.
Ni namna gani ambavyo unaweza na ulikutana nazo wakati tayari ushakuwa padri au kabla?
Ndio.
Au both?
Mimi nadhani changamoto nyingi katika muziki nimekutana nazo nikiwa mseminari.
Mm. Mseminari.
Kwa sababu kwanza nimeanza kufanya muziki mapema na ni basi kwa bahati nzuri nikabahatika kuwa popular sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi changamoto hizo hizo za kutokuelewa au za kutoeleweka hizo zipo.
Mm. Mm. Zipo.
Hizo zipo. Nakumbuka kipindi cha ziara ya Baba Mtakatifu pale Kenya, mimi ndo nilikuwa organist. Sasa ndio ni mseminari.
Ah, wakati ni mseminari wakati huo. Mm.
Sasa ilibidi muda mwingine niende kwenye mazoezi na ile kwaya ambayo ilikuwa imeandaliwa na Baraza la Maaskofu Kenya enzi hizo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe ni mseminari, unapaswa kutimiza ule wajibu wa kiseminari, lazima ufanye huku.
Mm. Mm.
Muda mwingine wanakuruhusu basi nenda, lakini unaona hata hapo wanaposema nenda naweza nikajitafutia matatizo mengine, unaacha.
Mm. Basi tu. Eh. Mm.
Muda mwingine watu wanakutazama tofauti. Kwa hiyo changamoto hizo zimenipata na nyingine nyingi, na wengine wanakuhukumu kwa sababu katika muziki utakuwa na mawasiliano na watu wengi, utapendwa na watu wengi, utakuwa na marafiki wengi.
Mm. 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 Mm.
Kwa wengine wanaweza wakawa pia misinterpreted.
Wengi ndiyo. Mm.
So hayo yote yapo, lakini nadhani ni sehemu ya maisha, kila sehemu kuna changamoto.
Mm.
Ndio.
Pamoja nazo lakini hakuweza kukata tamaa kwamba sasa ina maana hiki ninachokifanya ni hakina maana niache, ni uliendelea kupambana.
Kuna kipindi mimi nilikata tamaa.
Mm. Ukataka kuacha.
Sio kutaka kuacha. Kuna kipindi niliacha kabisa nadhani.
Mm. We.
Niliacha kabisa kufanya yani kucheza kinanda.
Mm. Wakati wa maadhimisho.
Kwa sababu yani unaona wewe unafanya kitu kwa moyo safi, lakini kuna vitu vingine vinakuja, unaona sasa mnaenda kutengeneza ushindani.
Mm. Mwingine anachukulia tofauti. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nachagua kurudi nyuma. Sasa unaona ukirudi nyuma, hususan nikiwa seminari na hasa nilipokuwa Kipalapala seminari,
Mm. Mm. Mm.
kule ni utii.
Mm.
Ukirudi nyuma watu watakuona kama vile unaringa.
Mm.
Ukifanya
Mm. Unajipendekeza.
unajipendekeza.
Eh.
Sasa where do you stand? Kwa Unapaswa usimame pale katikati, unajiregulate, alafu unapaswa uvumilie mengine, usijibu kila mtu. Kwa hiyo kuna mahangaiko ambayo kimziki niliyapata binafsi. Ila sasa changamoto nyingine ambazo nadhani wanazipata wanamuziki labda ni kukosa access ya materials wanazozihitaji kwenye mziki, ya vinanda, ya walimu wa kuwafundisha mziki ulio sahihi. Wengine nadhani wanapata hiyo. Mimi kwa kweli hiyo sikuipata, nilipata bahati ya kwa seminari na tukafundishwa vizuri.
I see. Hizo changamoto zote zilikuachia funzo gani? Kama mseminari na kama padri zingine ambazo umekutana nazo, zilikuachia fundisho gani?
Unyenyekevu tu.
Unyenyekevu ni jambo la msingi.
Kabisa.
Hongera sana baba. Wapo watunzi wengi ambao ni wakongwe wale, wengine wameshatangulia mbele za haki, wengine tunao bado akina PF Mwarabu na wengine. Ni mtunzi upi Mtanzania, achana na wale akina Bach, akina Mozart wa nje ambao tuko nao ndani, ambao unaona kwa kweli ni hazina kubwa, ilikuwa pengine ni hazina kubwa ya kanisa au mpaka sasa kwa sababu tungo zao bado zinaishi?
Kwa kweli tunao wengi. Kwa kweli mimi nawapongeza watunzi wetu wa Tanzania na naamini huu ni mchango mkubwa wa seminari zetu.
Ndiyo.
Kwa sababu wengi kuanzia akina nadhani wa mapade akina Mtapambata, Tuna akina John Mgandu, tuna akina Makoe, tunao akina Mjwauzi.
Ndio. John Mgandu. Mjauzi.
Mjwauzi ameacha mchango mkubwa sana.
Mjwauki.
Mjwauki, Mjwauki.
Mjwauki.
Na akina Nyundo.
Nyundo.
Nyimbo zao nzuri kabisa. Tuna akina Mzee Siote. Leo tunaye PF Mwarabu.
Mwarabu.
Kwa kweli yule baba na nyimbo zake ukizisikiliza unaona na yeye sio mtu aliyekurupuka kutunga, ametulia. Hususan nyimbo zake za Bikira Maria. Unaona kabisa mle kuna mafundisho kabisa, hata tanzu ya kanisa ameweza kuiongelea vizuri. Nadhani ni mtu ambaye pia sijui sana historia yake, nimemsikiliza ndio umefanya naye kipindi cha maisha na muziki. Lakini naamini either na yeye alikuwa ana influence labda au anaongea na mapadre anapotunga nyimbo zake. Kwa sababu hata kwa kweli kuna mafundisho mazuri hata ukisikia nyimbo zake ambayo katika kuimba tunajifunza kitu tayari.
Ni kweli.
Na leo walio hai pia tuna wakina Mgango, lakini na wa kisasa akina Bernard Mkasa.
Mkasa, yes.
Wana mchango mkubwa sana katika mziki wa leo kwa namna yao na kwa kweli unaona mziki wao unavutia kwa sababu kuna mziki ni mpana sana.
Ni kweli.
Yaani huwezi ukau categorize katika kitu kimoja tu kwamba basi huu ndio mziki sahihi. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema classic music ni zile nyimbo zinazoenda taratibu. Hapana. Classic music ni mode kabisa ya mziki. Kwa hata seben ile ni classic music so long as imetumia zile scales.
Nafikiri wengi tunafahamu hivyo.
Lakini wengi wanasemaga hizi ni seben, hizi ni classic.
Kwamba classic ni zile
Hata juzi hata wewe umeuliza swali ukasema kwamba wale waliimba segment ya classic, alafu si nyimbo ya zamani, alafu na hizi ukaziita seben.
segment ya tafakari na zile
Zile sio seben, zile ni classic music kabisa.
Nafikiri kuna huo ufahamu ambao pengine tunaelewa vibaya.
Ndio. Lakini exaggerations siku zote lazima tuziepuke. Nadhani huo ni ushauri kabisa hata wa Mtakatifu Paulo. Kila kitu kwa kiasi chake.
Kwa kweli.
Hatupaswi kuvuka ile mipaka tunapofanya.
Kwa kweli.
Ndio.
Umenifurahisha jibu lako kwamba pamoja na changamoto zote ambazo umekutana nazo, cha kujifunza ni kimoja tu, unyenyekevu.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Hongera sana baba. Sasa kwa nafasi yako ya mwalimu wa kwaya, lakini kama kasisi wa kanisa Katoliki, tuzungumzie mwanakwaya na masakramenti.
Asante sana. Ndio. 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 Ndio.
Karibu.
Asante. Mwanakwaya na masakramenti. Kwanza mwanakwaya yuko karibu sana na masakramenti, lakini anaweza pia akawa mbali mno.
Wanasema ndio wanasema karibu ni mezani, alafu wewe.
Afa waende. Nadhani mwanakwaya ana fursa kubwa sana kabisa ya kuwa karibu zaidi na matakatifu.
Ndio.
Kwanza katika kuimba kwake kila wakati anakuwa, kwa sababu zile nyimbo nyingi ni zaburi, ni maandiko matakatifu. Kwa namna moja au nyingine anasoma Biblia kwa namna hiyo. Kila anapoimba tayari anasoma Biblia. Lakini basi zipo changamoto nyingi katika kwaya nadhani ambazo kwa kweli ni mziki mwenyewe. Ule ushindani, kwaya yetu ya bora kuliko hii.
Inawafanya mwingine badala ya kuimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kutafakari anachokiimba, anaishia kupambana kushindana na yule.
Mm. Mm.
Askari ka ushindani nadhani ndo kanaleta pia ule mzaha katika ushiriki mzuri wa maisha ya sakramenti.
Mm. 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 Like sacrament. Mm.
Sasa tufanyeje?
Mm.
Ni kwenda kuwatia moyo. Wanakuwa ni watu mia ambao unaona wanajitoa sana.
Mm.
Wanajitoa sadaka sana, sadaka ya muda na nini. Tunapaswa wanakuwa tujifunze siku zote kwamba ile sadaka yetu ya muda tunayoitoa kwa ajili ya kuandaa maadhimisho,
Mm.
tuiunganishe na sadaka ya Kristo msalabani, kwamba iwe na maana, kuwa tupokee masakramenti, tutoe zaka.
Mm. Mm.
Naona wao wanawatuhumu wacheza vinanda kwamba wao hamtoi sadaka.
Hawatoi sadaka.
Bahati nzuri mimi nilikuwa frateli siku zote.
Na wewe ulikuwa hutoi.
Mimi si frateli tayari.
Ah, Plateni. Hata wanakwaya wanasema mimi simpiga kinanda. Mimi hapa hii ndo sadaka yangu, inakuja kwenye mazoezi, hapa napiga kinanda, nachukua muda mwingi kufanya mazoezi, kwa hiyo mimi ndo sadaka yangu.
Basi kwa kweli ni utani upo, ila ile sadaka unapaswa yani uiunganishe na hizo sadaka, maana hicho ndo unaenda kuwakilisha kwa niaba ya sadaka nyingi ambazo umezitoa kwa wiki.
Eh. Mm. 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 Mm.
Zaidi kwa kweli wanakuwa wanapaswa walielewe hivyo.
Ndiyo.
Mwanakwaya mzuri aandae sadaka yake, aandae zaka yake kamili, na ajibidishe pia katika maisha ya kawaida ya kufanya kazi kwa bidii, ya kiuchumi na nini, ili na yeye akue kiuchumi lakini na kiroho.
Mm. Mm.
Nadhani anakuwa na fursa kubwa ya kufanya vizuri katika mambo ya kiroho, lakini pia mambo pia ya maisha ya kimwili, kwa sababu yeye kula anaposali anakuwa karibu siku zote.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sema sala yangu naipae, yuko karibu kabisa pale.
Mm.
Kwa hiyo wanasema wanakuwa karibu kabisa na altari.
Mm. Ndiyo.
Sasa tujui mbinguni kama watakuwa hivyo karibu, naamini
Eh, tutakuwa karibu na kiti cha enzi au
hatutakuwa mbali.
hatutakuwa mbali, kwa sababu wanasema utume wa uimbaji hauna mwisho. Unaimba duniani, unaimba na mbinguni pia.
Kwa kweli. Kuna ambaye alikuwa anasema kwamba
Lakini upadri mbinguni uadhimishi misa bwana.
kuna ambaye alikuwa anasema kwamba wanakwaya wengi sio kwamba wataungua, bali watakuwa kuni za kuchoma wengine.
Mm. Eh. Kwamba kutokana na matendo yao.
Lakini basi hayo ni utani.
Ni utani tu wa kufanya watu warekebike.
Ila wanakwaya wana nafasi kwa kweli muhimu sana katika maadhimisho yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Yes.
Baba, umekaa Kenya, umekaa Tanzania.
Ndio.
Hii muziki wa Kenya na Tanzania kuna utofauti au kuna namna ni ule ule tu?
Ndo nilishasema muziki ni ule ule kwanza.
Mm. Mm.
Lakini utofauti sasa huwa unakuja pale kulingana na maeneo, zile mila na desturi za watu.
Mm. Mm.
Na kanisa linaruhusu kwamba tutunge nyimbo pia kulingana na desturi.
Ndiyo.
Utaona nyimbo za Kenya ziko kasi kidogo, kwa mfano nyimbo za upande wa Nyanza kule.
Eh, eh, eh. Mm, ndiyo, ndiyo.
Lakini pia ukisikiza mziki wao wa kidunia na wa kimila uko hivyo hivyo kasi, kwa Wajaluo, kwa Waluya,
Mm. Mm. Uko hivyo hivyo. Eh. Tupe faraja Bwana, tupe faraja.
kwa Wakamba.
Mm.
Kwa sasa wewe ukiwa mwanamuziki unapaswa wewe mwanamuziki unapaswa upokee muziki wote unavyokuja.
Mm. Kulingana na mazingira, ndiyo.
Na mimi kwa kweli nilifanya nao muziki kama walivyo. Nicheza album nyingi na wao, nifundisha kwaya nyingi na wao.
Mm.
Na kufanya kazi kubwa sana katika kuleta kuintroduce muziki wa kutumia vinanda vya pedo kule na nini.
Mm. Mm.
Na nimefundisha pia vijana wengi sana muziki. Wengi hata hao waimbaji mnaowaona, akina Triza, akina Anastasia, wengi tumeimba nao pale GSL Studio ambao nilikuwa nafanya kazi pale Nairobi.
Mm. Wakina Triza, wakina Anastasia. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alafu zaidi wa Kenya wanapenda sana muziki wetu.
Mm.
Sasa sisi kwa nini pia tusipende muziki wao?
Tusipende wa kwao, yes.
Nadhani mtu ambaye yuko open minded ni mzuri zaidi kupata mengi kuliko wewe ambayo umejibana.
Umejibana, umejifunga, ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli inabidi tupokee muziki wa Kenya ulivyo, na huku sisi tuko zaidi Kiswahili zaidi, Swahili music zaidi.
Mm.
Yani sisi tradition yetu iko, muziki wetu wa Kiswahili zaidi.
Mm.
Unaona hizi nanili kama taarabu mnaimba siku hizi.
Ndiyo.
Na sisi wakati waupokee hivyo. Lakini kuna ile ambayo kuna standard measure ya muziki wa Kikatoliki ambao mimi hata Kenya naiona na Uganda naiona tena.
Mm.
Uganda nimekaa, wenyewe wanaimba kwa kilugha kabisa na wanaimba vizuri sana.
Mm.
Yani wenyewe misa zao ile active participation kwa Uganda iko juu zaidi, kwa Kenya iko vizuri, kwa Tanzania Wengi tunapenda kusikiliza kwaya inavyoimba, hatushiriki sana.
Oh. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa tuna cha kujifunza Kenya na Uganda na sehemu nyingine, hata Kongo, lakini Kongo wenyewe muziki wao tofauti kidogo, lakini pia ni mzuri sana.
Oh. Ah. Okay. Ndio, ndio.
Ndio.
Baba, nimeona kuna Lwelamila Music. Lwelamila Music. Hii ni nini na inafanya nini na iko wapi?
Ndio, ndio. Aha. Hawa ni wanafunzi ambao baada ya kuwa padri waliendelea kunifuata niwafundishe muziki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pale nina ka studio kadogo kama haka, na huwa natoa, nawafundisha.
Mm. Mm.
Basi na wenyewe muda mwingine wanapenda kurekodi. Basi ndo tunawarekodia, tunacheza nao pale muziki.
Mm.
Ndo basi unaona Rwelamila Music inaendelea hivyo.
Mm.
Kwa kweli ni kazi kubwa ya wao wanafunzi.
Oh, kwa ni kitu official kwamba mimi naweza nikakupigia simu, Faza, nataka je rekodi bwana, na au ni kwa ajili yao peke yao tu?
Yes. Sawa, ndio sasa hivi wengine wengi wanakuja kama wewe, lakini basi sisi tuna standard ambayo hatutaki kuvuka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hatuko zaidi katika biashara, nadhani tuko zaidi katika huduma.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukataka kuja kurekodi, tukakusaidia ukarekodi.
Mm. Oh, okay.
Muda mwingine at no cost, wengine wanafanyia bila gharama kabisa, kama hususan audios.
Mm.
Lakini akifika kwenye videos tuna vifaa pale, lakini pia tulimuomba huyu anaitwa Toy ambaye pia ni member wa hilo kundi.
Yeah, yes. Mm.
Basi mnaongea naye anawafanyia kazi na anafanya kazi nzuri huyo anaitwa Toy Media.
Mm. Mm. Yeah, yes, nampata.
Yes, yes, ndio.
Hongera sana baba. Tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi, kwa nafasi yako kama padri na nafasi yako kama mwalimu wa muziki wa kanisa Katoliki, ongea na walimu wa kwaya popote pale wanapokutazama.
Ndio. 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 Aha. Walimu wa kwaya nawatia moyo sana. Kwanza nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo, na zaidi niwaombe mpokeane.
Ndiyo.
Wivu hauwezi kutupeleka popote. Sioneane wivu, bali tujifunze kutoka kwa mwingine anayekuzidi kitu, jifunze, na siku zote tuwe wazi, open kujifunza kitu kipya kutoka kwa mtu mwingine. Tusifunge, tusijenge ukuta, tutengeneze siku zote madaraja, na tuwe pia watiifu kwa mamlaka za kanisa. Usipingane na paroko au padri, hautafika popote. Basi hilo ndo nawaambia walimu wenzangu wa kwaya, nawatakia mema.
Asante sana Father, tukushukuru.
Asante sana.
Tukushukuru kwa muda wako. Tunajua ulikuwa na mambo mengi, lakini umeweza kujibarabana, umefika.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakutakia utume mwema wa kikasisi, lakini utume mwema katika muziki.
Ndio.
Mungu aendelee kukulinda na kuendelea kuinua zaidi vipaji, kwa sababu anasema kipaji hakizeeki wala hakistaafu.
Ndio.
Unaendelea kuwa nacho mpaka pale ambapo basi maisha yako yatafika mwisho. Kwa hiyo tunakuombea yote mema na yote ya heri.
Ndio. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki na kukutunza ili uendelee kumtumikia yeye katika nafasi ambazo umejaliwa.
Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, popote pale ulipo, tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki, ambapo siku hii ya leo tulikuwa na Father Renatus Rwelamila, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu, na niseme asante, nikutakie kila jema na maisha mema, ya majukumu mema. Mungu ailinde familia yako, kazi zako na majukumu yote ambayo unayafanya, basi uweze kuyafanya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kusudi Mungu atukuzwe nasi tutakatifuzwe daima. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Mpaka wakati mwingine, bye bye.